Na sasa enyi wafalme, fanyeni akili, enyi waamuzi wa dunia, mwadibiwe. 11. Mtumikieni Bwana kwa kicho. Wafalme wote mwe wa kwanza kumtumikia Bwana, alafu na taifa lenu. Najua kiongozi kwa kiongozi sema jamani tuombe, si wataomba watu ha? Jamani Mungu ni hivi, si wanasikiliza. Kwa hiyo kuanzia kiongozi, kuanzia mfalme, kuanzia rais, mwadibiwe kwenye line kumwamini Kristo, then mtumikie Bwana. Sio mashetani, sio mapepo, sio majini, sio uchawi. Utawala wako unatawala kwa nguvu gani? Kutoka kwa nani? Nguvu ya kiti chako yatoka wapi? Ya utawala wako ni Mungu kweli? Jesus kweli? Umekwenda kukopa kwingine kwa chawi na mambo ya ajabu ajabu, kama vile mfalme Farao. Farao alikuwa mfalme, sio? Ha? Yeye nguvu yake ilikuwa anatumaini nini? Mekaa kimya. Waganga na wachawi, hamjasoma? Waganga na wachawi ndio ilikuwa nguvu zake. Na leo bila shaka huenda marais na wafalme kama kawaida, waganga na wachawi. Mtumikieni Bwana. Rudini kwa Bwana. Hii ni ya kuaminiwa na hii ni agizo la Bwana. Back to God. Rudini kwenye mstari wa sawa, mwadibiwe kwa kicho, mumtumikie Bwana kwa hofu, shangilieni kwa kutetemeka. Kwa kutetemeka, yani huyu, yani ni mfalme mkuu, wafalme wote na marais, kwa kutetemeka mnatakiwa mumshangilie Mungu, mumtumikie Mungu na kumshangilia Mungu, mumtumikie Mungu na kumshangilia Mungu. Ninyi wafalme na marais, ninyi pia ni waumini. Mtakuwa muamini Mungu, ninyi pia ni waumini wa Mungu. Nanyi pia mtakuwa muabudu, mumtumikie Mungu, mfanye kazi ya Bwana katika usahihi. Rais asiyeabudu sasa, asiye na Mungu, rais wa vipi huyu duniani? Utakuwa upande wa shetani. Mfalme vipi kama hana Mungu? Vipi sasa atatupeleka wapi? Atakuwa kwa shetani. Taifa zima itaangamia kwa sababu umechagua kulipeleka taifa kwa nguvu ya kishetani. Sema katika jina la Yesu, geuka. Mungu yuko duniani sasa, matawala na kuhukumu. Amen, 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 amen. Bwana ameinuka kwenye enzi yake, naye amezinamisha mbingu, ameshuka kwenu duniani. Na sasa anasema na ninyi sawa sawa, mkasikia na kuelewa na mkaadibishwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Wafalme na watawala na raia wote, mtumikieni Bwana kwa kicho, lakini mkamshangilie Mungu wenu kwa kutetemeka. Yeye anatawala. Tanzania inaokolewa, Tanzania inaponywa, ulimwengu unaokolewa, ulimwengu unaponywa kwa jina la Yesu. Sio kwa tunguli na uchawi, kwa jina la Yesu. Tanzania itasonga mbele kwa jina la Yesu. Sio kwa uchawi na kwa tunguli, hapana. Nasema kwa jina. Watu wajala sawa sawa hapa. Tanzania itaongozwa na mkono wa Mungu aliye hai, kwa kuwa kanisa lake lipo. Mkono wa Bwana umeikalia Tanzania na dunia yote kwa ujumla wake. Oh, Watanzania mtumikieni Bwana. Geukeni, okokeni. Usalama wenu ni kurudi kwa Mungu aliye hai. Malalamiko yenu ya hivi na vile hayatatosha. Mtamalizana na kuangamizana. Hamjaipata njia sawa. Siasa ni kama njia is okay. Nataka nikwambie jawabu la sawa. Rudini kwa mfalme mkuu, njoni kwa mwenye mamlaka, tubuni maovu yenu, geukeni, mwaminini Yesu Kristo, majawabu yatakuja kwenu. Mshangilie Bwana.
Katika mambo yenu yote tanguliza Mungu, tangulizeni Yesu Kristo, sio tu Mwenyezi Mungu, bora Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo. Tamka wazi wazi namna hiyo, tanguliza Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tanzania mtafanikiwa, Tanzania mtapona, Bwana atawarehemu na kuwasamehe dhambi zenu zote. Shangilie Bwana, mshangilie Bwana kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya ulimwengu. Shangilie Bwana kwa ajili ya dunia inayokombolewa. Fanyeni hivyo dunia, fanyeni hivyo sambamba na maelekezo ya Mungu. The last one, the last one, the last one, the last one. Shikeni yaliyo bora ni wafalme na raia, marais na raia. Shikeni yaliyo bora, kanisa. Shikeni yaliyo bora, asije akafanya hasira na mkapotea njiani kwa hasira yake. Kwa kuwa hasira yake itawaka upesi. Heri wote wanaomkimbilia. Umemkimbilia Bwana sasa? Kama hujamkimbilia bado, kimbilia Yesu sasa. Imeandikwa heri wanaomkimbilia. Heri marais wanaomkimbilia Yesu. Heri wafalme wanaomkimbilia Yesu. Ndiye Bwana, ndiye hapa duniani, yeye ndio mwenye mamlaka. Na mimi ndio mamlaka kuu, yuko mwenye mamlaka kuu duniani. Mungu hajaacha dunia ibaki tu mpeleke na mamlaka zenu za ajabu ajabu, hapana. Bado ameweka mamlaka yake kwa kanisa lake. Mamlaka yake iko duniani kupitia chombo chake kanisa. Mamlaka ndio. Heri wanaomkimbilia. Shikeni yaliyo bora, asije akafanya hasira. Haya ni angalizo kwa dunia, taifa na kanisa. Shikeni yaliyo bora. Yaliyo bora ni yepi? Heri wote wanaomkimbilia, wanaomwamini Yesu, wanaokubali yeye ni mfalme mkuu duniani. Hakuwezi kuwa na utitiri wa wafalme na maraisi wa hivi na vile, alafu mamlaka ya Mungu haipo. Hajawa muumbaji yeye bado, ikiwa hivyo hajaiacha dunia, ana mamlaka na amri juu ya wote wenye mwili. Ikiwa kungaliko wenye mwili duniani, mamlaka ya Yesu iko kwa wote wenye mwili duniani, wote. Na ana mamlaka na amri ya kuhukumu walio hai na waliokufa, wote walishakuwa wenye mwili duniani. So fanyeni, shikeni yaliyo bora, cheni mambo ya ajabu ajabu dunia, marais na wafalme, asije akafanya hasira nanyi mkapotea njiani. Utapotea fast. Bwana akifanya hasira yake hakuna atakayekaa salama. Haijalishi una jeshi kubwa kiasi gani, una uchumi mkubwa kiasi gani, it doesn't matter. Mungu akifanya hasira yake utapotea mara moja. Mwangalieni Farao. Jamani, mjifunze ninyi kwa mataifa yaliyowatangulia, mjifunze kwa wafalme na marais waliotangulia kutawala dunia hii na watu, nini Mungu alifanya juu yao. Angalia Misri Mungu alivyoshughulikia, angalia kina Nebukadnezar Mungu alivyoshughulikia. Angalieni. Haijalishi kwamba ni tajiri kiasi gani kama Nebukadnezar, dhahabu tupu, akajivuna, akafanywa kuwa kama mnyama porini miaka 7. Atia adabu, ajue kwamba yuko Mungu anayetawala, yuko mwenye mamlaka. Marais na wafalme, changamkeni hapo vizuri kujifunza. Raia, hey, hey, hasira yake ni mbaya, kwa kuwa hasira yake itawaka upesi, itawaka haraka. Kama utakaza kinyume cha Mungu, utasema mimi simtambui Yesu, simtambui huyo Mungu, simtambui huyo mwenye mamlaka. Sikiliza, siku zako zimehesabiwa. Maandiko yanasema, unasema nini? Siku zako zimehesabiwa. Unasemaje? Humtambui Yesu, Simtambui, please cool down, rudi chini, acha moli wa kishetani, utaharibika mapema. Sikia kwa umakini, tulia, jifunze, elewa. Baada ya hapa, fanya iliyo mema, fanya iliyo bora, mwamini Yesu. Heri wanaomkimbilia nani? Mungu aliye hai, mwenye mamlaka. Leo hii dunia nzima, kuanzia marais na wafalme, ni nani wa kumkimbilia? Yuko mwenye mamlaka juu ya mamlaka zote. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Strong statement. Nimekupata neema ya kuelekeza kifupi sana about this strong. So huyo ndio wa kumkimbilia duniani, ndiye mwenye mamlaka yote, ndiye ana amri. Biblia imemweleza vizuri, Mungu amemweleza vizuri. Mwaminini Mungu, aminini neno lake, aminini mpango wake, aminini maelekezo yake. Haleluya! Heri wote wanaomkimbilia. Simama kwa miguu yako na heri wote wanaomkimbilia, wamebarikiwa. Sasa mkimbilie mwenye mamlaka, mkimbilie mwenye mamlaka katika jina la Yesu. Sai ni pamoja na marais wote, tukianzia Tanzania na kuelekea ulimwenguni, tukianzia nyumbani home Tanzania, marais wote. Biblia imeelekeza kuwaombea watawala wenye kuwaongoza, lakini imeelekeza pia watawala kumkimbilia Mungu, na haya ndio maelekezo ya Mungu kwao. Na tunapoomba, tunapoombea taifa, tunapoombea nchi, tunapoombea watawala, kuanzia marais, viongozi wote, wafalme katika nchi, ni jambo jema la kupendeza. Maandiko yanasema ni lazima hawa marais na wafalme hawa waweze kukaa katika njia sawa, ili kuweza kukutana na mashauri ya maombi ya kimungu kutoka kwetu kuendea. Lakini leo marais wote tukianzia nyumbani Tanzania na kwenda ulimwenguni kote, ni zamu yenu sasa na ni wakati wako sasa kufanya makini kufuata maagizo ya Mungu. Popote ulipo, rais, mfalme, duniani kote, ni wakati wako wa kuelewa jambo hili kwa umakini. Fanya kwa akili, chukua hatua, mwamini Yesu Kristo, mkimbilie, kimbilia Mungu, kimbilia Mungu, kimbilia Mungu. Na jambo la kuaminiwa, this must be believed. Usifanye mzaha. Hii ni agizo la Bwana Mungu Mwenyezi. Usipoamini, hukumu iko mbele yetu, hukumu iko mbele yako. Kwa Bwana anasema na wewe sai, chukua hatua haraka ya kumwamini Yesu. Heri wote wanaomkimbilia, heri wote wanaomkimbilia. Marais, kimbilia sasa, ni wakati wako kukimbilia. Wananchi, raia, watakatifu wa Mungu wote kwa pamoja na viongozi wetu, tumeaswa na kuagizwa kumkimbilia Bwana. Wakati tunapoungana kwa pamoja kuanzia na marais wetu na wafalme wetu duniani, tukamkimbilia Bwana sasa. Mwambie Bwana, tuko hapa, tumekukimbilia wewe, tunakuchagua wewe mwenye mamlaka, wewe uliye hai. Hatuwezi kwenda na mambo ya kimarehemu, hatuwezi kwenda na vitu ambavyo havifanyi kazi. Tunaukimbilia Mungu mkuu, tumeukimbilia uliye hai, tumeukimbilia mwenye mamlaka, tumeukimbilia Mwokozi. Paza sauti yako pale ulipo katika jina la Yesu. Paza sauti yako pale ulipo, mwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa hii ni saa ya mimi moyo wangu na roho yangu na kukimbilia wewe, na ukimbilia wewe, na ukimbilia wewe. Popote ulipo rais, popote ulipo mfalme, ni wakati wako sasa wa kuomba. Omba, omba, omba. Inanihusu, inakuhusu, inatuhusu. Omba, mwambie Bwana, nimesikia neno lako, maagizo yako, nami nitafuatilia zaidi. Naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako Kama unajua kumcha Bwana, basi mwambie Bwana vizuri. Kama wewe ni mchaji wa Mungu, basi mwambie Bwana vizuri. Kama wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu, basi hii ndio maelekezi haya kwako. Omba, mwambie Bwana Mungu, Bwana Mungu, Bwana Mungu, Bwana Mungu, Bwana Mungu, unanipenda. Hata unasema na mimi mtawala, unasema na mimi rais, unasema na mimi mtawala, unasema na mimi mfalme, unasema na mimi kwa ngazi ya cheo changu katika nchi na katika ofisi yangu. Oh Bwana, nimekuja kwako, nimekuja kwako. Naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema. Yamkini nimeongoza vibaya, nimefanya vibaya, nimeamua vibaya. Oh, hasira yako isiwake kwangu kama ilivyowaka kwa Farao, ilivyowaka kwa Nebukadreza, ilivyowaka kwa Herode na kwa wengine wengi waliokwenda kinyume, waliojiona wao wanatosha katika ufalme na wakasahau ya kwamba uko Mungu. Hata Farao akasema, simjui Mungu huyo. Musa, unaongea nini? Sijui Mungu huyo mimi. Mimi najua miungu yangu tu hapa, najua wachawi wangu na waganga hawa, simjui huyo Mungu anayesema habari yake. Angalia mapigo yaliyoipata nchi yake, na watu wakafa, mambo yakaharibika, uchumi ukaporomoka, miradi ikavunjika, mambo nchi ikachakaa, kwa sababu alijaribu kukataa Mungu mkuu. Na sisi leo tujifunze kupitia wao. Rais, mfalme, popote ulipo, sikia kwa umakini, mnyenyekee Mungu Mwenyezi. Au usiwe kama mtu mmoja katika taifa la Babeli. Huyu akasema, mimi nimekuwa tajiri na kila kitu kiko sawa sawa kwangu, Mungu hana mpango tena mimi. Aha, Bwana akaambia, sikiliza sasa, nitakuadibisha, hakika yake utakuwa kama mnyama wa mwituni. Tangu saa hiyo akaongozwa porini, akaishi porini miaka 7. Makucha yake akawa kama mnyama, mwili wake ukaota ukungu na ukutu mkubwa, akawa hafai mpaka akili zilipomrudia tena, ndipo akatambua sasa ya kwamba hey, kweli yuko Mungu anayetawala. Tusijisahau katika madaraka na tukaone ya kwamba Mungu hayupo. Heri wanaomkimbilia Bwana. Sasa macho yako yaone na ukamkimbilia Bwana. Oh Lord God, Lord God, Lord God, Lord God. Ukamkimbilie Mungu, ukamkimbilie Mungu leo. Ukautafuta uso wa Bwana leo. Ukamkimbilia Mwokozi leo. Tukamkimbilia Mungu leo. Taifa la Tanzania, tukamkimbilia Mungu sasa. Omba kwa jina la Yesu wa Tanzania. Uko wapi Mtanzania? Omba kanisa la Tanzania, omba, ni saa yako. Mwambie Bwana, niko hapa. Oh, naomba kwa ajili ya nchi yangu, naomba kwa ajili ya rais, naomba kwa ajili ya wafalme, naomba kwa ajili ya watu wote. Neno hili, Bwana, mioyo yao isiwe migumu, mioyo yetu isiwe migumu, mioyo ya viongozi. Angalia mfalme, moyo wako usiwe mgumu. Angalia rais, moyo wako usiwe mgumu kama vile Farao, kama vile Nebukadreza. Mioyo yetu isiwe migumu. Tusikiapo shauri la Bwana, vema kutubu. Raia, wananchi Tanzania, Kenya, Uganda, East Africa, Afrika yote, mabara yote, Ulaya, Amerika, kote kote duniani, siwe na moyo mgumu. Mgeukie Bwana, mgeukie Bwana, mgeukie Bwana, mgeukie Jehova. Yuko Mungu aliyeumba, unajua yuko aliyeumba. Kwa nini sasa humgeukia aliyeumba? Kwa nini umegeukia mashetani? Kwa nini umegeukia uchawi? Kwa nini umegeukia waganga? Kwa nini mmemwinamia shetani ninyi wafalme, ninyi marais? Kwa nini mmegeukia? Kwa nini mmeinamia mashetani? Hey, kwa nini mmegeukia wachawi na waganga? Kwa nini mmegeukia enyi viongozi, enyi mtawalao, enyi raia, enyi raia, enyi raia? Kwa nini mmegeukia wachawi na waganga? Enyi raia, wananchi, enyi mkao duniani, kwa nini mmegeukia wachawi? Kwa nini mmegeukia waganga? Kwa nini mmemwinamia shetani? Mkimbilieni Bwana ili mpate kuwa heri. Mkimbilieni Mungu ili mpate kufanikiwa. Vijana wa baba kwa mama, kimbilieni Mungu mpate kufanikiwa. Oh, wanafunzi kila upande duniani, kimbilieni Mungu mtimize ndoto zenu. Maisha ni mazuri, maisha ni sawa duniani, maisha sio magumu duniani, kwa sababu tu ya uovu wetu na mabaya yetu. Aha, Lord, oh Jesus, taifa lenye kumcha Bwana, taifa lenye kumpendeza Mungu, taifa lenye Mungu litafanikiwa, linalomjua Mungu litabarikiwa. Oh, tukawe taifa, tukawe taifa takatifu, tukawe taifa takatifu.
Tunapomkimbilia Mungu, unapomkimbilia Mungu, mabalaa na laana zitaondoka katika nchi yenu, mikosi itaondoka katika nchi yenu. Enyi marais wa nchi mbalimbali, mabalaa na mikosi itaondoka. Enyi watawala wa dunia, fanyeni akili, fanyeni akili, fanyeni akili, kimbilieni Bwana, mwaminini mwenye mamlaka, mwaminini Yesu Kristo. Hakuna asiyefahamu Yesu ni mfalme wa wafalme katika historia ya dunia nzima. Hakuna nchi isiyotambua jambo hili kwa habari ya Yesu Kristo ulimwenguni. Tambueni vizuri, kila rais kwa nchi yake afuatilie kwa umakini jambo hili, ili ya kwamba apate kuponya nchi yake. Naye ni dhamana katika nchi yake, ni dhamana katika nchi yake, atadaiwa na kutoa hesabu ya wakati wake. Oh, mlinganieni Bwana, mlinganieni mwenye mamlaka. Fanyeni akili, chagueni lililo bora, chukueni lililo bora, tembea na lililo bora, kumkimbilia Mwokozi, kumkimbilia Yesu, kumkimbilia mwenye mamlaka yote huko mbinguni na hapa duniani, mwenye mamlaka juu ya mamlaka zote za kidunia, na zote ziko chini yake, na yeye ndiye huhusika wakati mwingine kuziweka na kuziondoa. Hebu mkimbilieni Bwana kwa haraka ili mpate kuwa salama katika jina la Yesu. Tanzania narudi nyumbani, kimbilieni Bwana, mkimbilieni Bwana. Watu wote mkimbilieni Bwana, mtafuteni Mungu, kuweni mashabiki wazuri wa kumtafuta Yesu Kristo. Oh, kuweni mashabiki wazuri, jitoeni hata kama ni kufa kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Oh, ni watu wenye kujitoa. Watanzania mnajua kujitoa, mnajua kupambana, lakini sasa nguvu kubwa mnaitoa kwingineko. Kimbieni mchaka mchaka, mkimkimbilia Yesu, mkikimbilia kutafuta uso wake. Kesheni, pangeni mipango na mikakati ya kutafuta uso wa Mungu. Huko ndiko pekee mtapata suluhu ya sawa. Oh Lord, Bwana anaiangalia Tanzania kwa jicho la huruma na anawapenda wa Tanzania. Rudini kwa Mungu, kimbilieni Bwana. Bwana anawaonya, rudini kwake kwa haraka mpate kuponywa. Tanzania, msije mkaangukia, mkaishia njiani, oh, mkapotelea njiani. Fanyeni kwa haraka, hasira yake isije kawaka, yeye atawalaye. Oh Lord God, oh Lord Jesus, hasira yake isije kawaka juu ya watawalao, juu ya watawali wao. Hasira ya Mungu isije kawaka juu yenu katika jina la Yesu. Njooni katika maonyo haya na tukae katika njia ya maelekezo yake, na tutaweza kufanikiwa na kubarikiwa katika jina la Yesu. Ombea Tanzania, ombea Tanzania, ombea Tanzania, ombea Tanzania, omba kwa ajili ya Tanzania. Jicho la Bwana linaiangalia Tanzania, jicho lake linaangalia Tanzania, linaliangalia kanisa, linaangalia watu wa Mungu. Ombeni, Bwana ataponya nchi yenu, ataponya nchi yenu. Acheni njia zenu mbaya. Aha, Bwana ataponya nchi yenu. Oh, acheni dhambi zenu, tubuni na kuacha uovu wa kila aina. Bwana ataponya nchi yenu na kuwabarikia, na atawasikia muombapo katika nyumba hii, nchi ya Tanzania, katika jina la Yesu. Oh Lord God, oh Lord Jesus, naomba kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, watu ambao wamekuwa wakifuatilia, ambao wamekuwa sehemu kamili ya ibada hii kutoka mahali hapa, Bwana, nguvu yako ya uponyaji kaende kwao. Namwombea binti huyu akiwa na mipango yake ya kazi, akiwa na mipango yake ya kielimu, kwa jina la Yesu aende mbali kwa majina yako na kutaja, uende mbali katika jina la Yesu, ukafanikiwe wewe, ukafanikiwe mwanamke katika ndoa yako, mwanaume katika ndoa yako, katika familia yenu, kwa jina la Yesu. Mabaya asikae kwako tena, kwa kuwa umechagua njia, umechagua Yesu Kristo, umechagua aliye hai. Heri wewe unayemkimbilia Mwokozi, heri wewe unayemkimbilia mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani. Leo anatawala, anasamehe dhambi duniani. Yesu Kristo katika uzima wa milele, yeye ndo anayehukumu, Amepewa hukumu zote yeye, amekaa kwenye enzi yake Mungu, amebeba uungu wote, na sasa ana hukumu mataifa yote, walio hai na waliokufa, ana hukumu yeye. Siku ya Kiyama Yesu atafanya hukumu juu ya wote wenye mwili. Anao mamlaka nao, anayo mamlaka nao, anayo mamlaka nao, anayo mamlaka nao, kwa jina la Yesu. Yesu anayo mamlaka na wewe aliyejiingiza kwako na kuchukua mamlaka na kujifanya yeye ndiye anayekutawala, sasa anakuachilia. Unapomkimbilia Yesu mwenye mamlaka aliyekutawala kwa nguvu na kuwa na mamlaka juu yako, anakuachilia sai kwa jina la Yesu. Pokea mwenye mamlaka, pokea mwenye mamlaka, pokea mwenye mamlaka. Magonjwa yakuachie, laana ziondoke, mapepo yakuachie. Tapikwa uliyekula, tapikwa uliyelishwa, tapikwa, tapikwa, tapikwa pepo, tapikwa jini, tapikwa chakula uliyelishwa, tapika ugali, tapikwa vyakula, tapikwa zile mboga, tapikwa vile vinywaji, tapikwa kile chakula kwa jina la Yesu. Wekwa huru leo, wekwa huru leo. Iko mamlaka iliyo kinyume na mamlaka za mapepo, za majini, za utawala wa giza. Roho ya umaskini inakuachilia, majini na uchawi vinakuachilia. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Yes, omba. Ayaya. Ah. Oh. Yes. Yes. Popote ulipo duniani leo, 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 leo. Leo, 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 leo. Kutana na Mungu Mwenyezi na neema ya Mungu iliyokuu. Kutana na neema ya Mungu. Yeyote aliye mwanadamu, una cheo ama una cheo mbele za Mungu, oh, nyenyekea, mwambie wewe ndio kila kitu maishani. Omba rehema, tubu, mwambie Mungu na tubu maovu yangu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Popote mfalme upo, popote rais upo, popote kiongozi wa nyanja yote ya kisiasa upo, popote raia upo, omba maombi ya pamoja nami ya toba. Sema, ee Mungu mwema, Mungu mwenye mamlaka yote, niko mbele zako sasa, naomba rehema kwa cheo changu cha urais, kwa cheo changu cha ufalme. Mbele zako sina cheo, mimi ni mali yako. Naomba unisamehe katika makosa yangu yote ya wakati wangu wa utawala na wakati wangu ninapotawala. Naomba unisamehe, natubu dhambi zangu. Naomba unirehemu sasa, nisamehe dhambi zangu zote. E Bwana, nimesikia neno lako na maelekezo yako, nami nakubali kuadibiwa na maelekezo yako katika jina la Yesu. Naomba unisamehe makosa yangu, naomba unirehemu, naomba unirehemu. Nimefanya visivyo, nimekosea, naomba unisamehe Bwana, naomba unirehemu Mwokozi, naomba unisamehe kweli kweli. Katika kuongoza kwangu nimekosea, naomba unisamehe. Kila penye makosa, Mungu naomba unisamehe na unisaidie nisikosee tena. Ee Yesu Kristo, nipate hekima yako na maarifa yako, nisifanye vibaya, kwani ni dhambi na ni makosa mbele zako na ni makosa mbele ya jamii. Naomba unirehemu na kunisamehe leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wote sema, ee Bwana, ee Bwana, naomba unisamehe, naomba unirehemu, niishi kwa amani, niishi kwa utulivu, nisitende dhambi, niwe mali yako, nitembee katika maongozi yako.
Nikuche wewe daima katika maisha yangu yote. Ye Yesu mwana wa Mungu, naomba uniokoe. Mimi ni mali yako, umeniumba niwepo duniani, ni mali yako Bwana, ni raia wako e Bwana, unanijua kwa majina yangu, unanijua. Niko hapa leo, sikia sauti yangu Bwana, naomba unisamehe, naomba unirehemu. E Yesu, nisamehe mimi, nimekwenda njia mbaya, njia za waganga, njia za wachawi, sikukukimbilia wewe, lakini leo e Bwana, nimesikia wewe una mamlaka mbinguni na duniani, uko hai. Nachagua leo uliye hai, ili niwe na uhai, ili niwe na nguvu, ili niponywe, niwe na uzima wa milele. E Yesu, nimekukimbilia wewe, nimekukimbilia wewe, nao nitakaa kwako siku zote za maisha yangu hapa duniani, hata nirudipo katika makao ya uzima wa milele pamoja nawe, katika jina la Yesu. Amen. Shangilia Tanzania. Shangilia Tanzania. Shangilia ulimwengu. Shangilia ulimwengu. Shangilieni mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tutakwenda kuona uzuri wa utawala wake katika maisha yetu. Natamka uzuri wa utawala wake kwenye maisha yako. Natamka uzuri wa utawala wake Yesu kwenye maisha yako, wewe rais, wewe mfalme, wewe raia, oh mtakatifu, watu wa Mungu, natamka uzuri wa utawala wa Yesu Kristo kwenye maisha yako. Natamka uzuri wa mamlaka yake Yesu Kristo mbinguni na duniani. Ubora wa neema yake ukae kwako Tanzania, ukae kwako mwananchi, ukae kwako kanisa, ukae kwako wewe, ukae kwako ulimwengu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akubariki Tanzania. Bwana akubariki ulimwengu wote. Hadi wakati mwingine, endelea kufuatilia Jesus Mission TV. Shalom.